Mtoto anaendelea.
Mtoto yupi?
Eh?
Kiru?
Miscarriage?
No. Haijawahi kuwepo.
Nandy, Zuchu, Maua Sama.
Moja, mbili.
Zuchu of course.
Make some noise!
Wow.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Of course nafahamu unamfahamu mtangazaji aliyekuwa akitangaza Wasafi kwa maana ya Aaliyah, na tunafahamu kwa namna gani ambavyo alikuwa amekaa muda mrefu bila kusikika redio na vitu vingine kama hizo. Kitu kizuri ambacho nimekiona this weekend ama siku mbili zimepita, na nimemwona mrembo huyo Aaliyah tayari amerejea kwenye macho na masikio ya watu wengi, kwa maana kuonekana tena kwenye TV kwa mara nyingine tena. Tunafahamu the way ambavyo aliquit, ilikuwa tu ghafla, baadaye watu wakaacha kumuona kwenye TV, watu wakawa wanajiuliza imekuwaje tena. Of course bwana, mimi tuko Galaxy 96 Victor Madaha, hii ni Bongo Plus TV, na kazi yangu mimi bwana ni kuhakikisha kwamba nakusogezea zile stories zote kali ambazo unazipenda. Sasa Aaliyah bwana kwa mara ya kwanza ameweza kuonekana kwenye TV, na ameonekana wapi? Ameonekana kwenye channel ya ST Bongo. Shout out sana kwao kupitia kipindi chao cha Hello Mr Light, na ameonekana huko, na nimeenda kwenye peji yake nikasoma kila ambacho amekiandika yeye, kwa maana Aaliyah ameandika hivi: screaming I'm back, na akaweka vimoji fulani hivi vya kusmile kama unavyojua wanawake wanavyoandikaga vile. It has been while too long jamani, I miss you guys more. Haya sasa tumerejea kwenye Mr. Right season 5 alongside Mr. Gara B and our very own sex ready, akamtagi pale Luludiva. Mambo ni mengi sana, maswali ya kutosha na majibu yake utayapata hapo kwenye Mr. Right, akaandika hivyo Aaliyah. Sasa kama unavyofahamu bwana, Wabongo ama Tanzania mambo yanakuwaga ni mengi sana. Aliulizwa maswali hapo, ukiangalia clip ambayo imepostiwa hapo, aliulizwa maswali mengi sana of course kuhusiana na yeye kupotea kwake. Imechukua ni muda mrefu sana hayupo na vitu vingine kama hizo. Akamuuliza baadhi ya maswali, of course alionekana kumtufanya hivi kureact, bwana imekuwaje, hichi ni kipindi, kwa nini anaanza kuuliza maswali kama haya? Of course bwana Gara B alijibu kumkam na akamwambia okay, wewe ulikuwa ni mtu ambaye watu wanakufuatilia, watangazaji hawajakupata, hebu elezea kidogo sasa mimba vipi? Akamuuliza swala la mimba, akasema swala la mimba yeye hakuwa nayo, akalikataa kabisa. Baadaye pia Luludiva akajaribu kumkazia akamwambia mimi nafahamu mtoto unaye tayari, ijapokuwa yeye aliendelea kukataa. Na akauliza swali jingine pia, je, ni msanii gani ambaye anamsikiliza sana kwa wakati huu? Akasema akalitajua wasanii watatu, akatajua Nandy na wasanii wengine wa kike, lakini yeye Maua Sama pia alitajua, yeye akaenda kumchagua Zuchu. Sasa tunafahamu bwana, wakati kipindi ambacho anatoka Aaliyah kutoka pale Wasafi, maneno yalikuwa ni mengi sana. Toka anasema kwamba aligombana na Zuchu na chanzo ilikuwa inasemekana Aaliyah alikuwa na mimba ya Diamond na familia yenyewe alikuwa haitaki ile mimba aendelee kuwa nayo. So unavyofahamu mapenzi na kazi ni vitu vile ambavyo havikai sehemu moja. Yani kuna namna fulani hivi, yani inahitaji sana nguvu kubwa sana kuweza kupretend hivyo vitu, yani kuviweka sawa. So mwisho wa siku Aaliyah tunafahamu alipoteza kazi na vitu vingine kama hizo, ama aliondoka mwenyewe, si kwa kupenda ama sio kwa kupenda, lakini hatukumuona tena pale Wasafi akifanya vipindi tofauti tofauti. So maneno yamekuwa ni mengi sana. Baadaye majibishana kaa ni mengi, Insta story yeye na Zuchu na vitu vingine kama hizo, tukasema inawezekana kweli kila tatizo ambalo linalosema kwamba chanzo ilikuwa ni Diamond, inawezekana ni story za kweli. Na alivyoandika hivi ujumbe nikasema hebu ngoja nipite kwanza kwenye comment nione watu ambao wame react kwenye hili ni kina nani na wenyewe wanasemaje. Kwa mfano kuna hii comment inasema inaonyesha kwenye kisimbuzi gani? Akamjibu hapa channel ambayo inaonyesha, akamwambia ni ST, kwa maana Star Time, one of the best female presenter. Mwingine ameandika sijakosea kumpa mwanangu jina lako, welcome back, great to see you again, mashallah mashallah. Ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu kutia comment zao hapo. Mwingine ameandika very proud of you, go girl, we miss you, you are the best all the time, hilo halina ubishi. Mwingine ameandika nimefurahi kukuona katika hali hiyo, nimefurahi kukuona tena katika hali hiyo jamani, Aaliyah. Watu wamemtagi hapo. Of course pia alijaribu kuelezea mambo mengine pia Aaliyah akasema kwamba akaunti yake ya zamani ilipotea na kuna mtu ambaye alifungua account pia akawa anatoa taarifa ambazo sio za kweli, kwa maana ya kuchukua zile video zake anazopost TikTok na zingine kwenye account yake ile ambayo alikuwa haitumii.
Basi akawa tu anaposti story nyingi sana na kuzungumza mambo mengi, na Aaliyah akasema ilikuwa sio kitu kizuri, na pia akaomba watu waweze kumunfollow huyo mtu kwa sababu alikuwa anapotosha sometimes, alikuwa anachukua mpaka hela za matangazo kwa watu wengine, akaona hii kitu haiko sawa kabisa yani. Kwa hiyo ndo hivyo yani. Lakini pia ukijaribu kusoma kwenye comment hapa, watu wengi sana wanaonekana kummiss Aaliyah, wengine wanasema always the best, weka zuri bwana Zuchu, nimeona huyu itakuwa ni shabiki yake na Zuchu ameweka fire, na mwingine ameandika welcome back. And of course na vitu vingi sana vya kushare. Of course bwana, hizi mambo wakati mwingine vitokea kama hivi, ni vizuri kuvijadili na kuviweza kuvifafanua kwa namna ya udogo. Niko na my sister hapa za kushina kwaje?
Poa.
Mzima.
Fresh, inakuwaje?
Safi bana, kilichotokea bana kati ya Zuchu na Aaliyah, of course tunafahamu bana, ilisemekana hawakuwa poa. Ameulizwa Zuchu nani Aaliyah amesema kwamba yeye msanii ambaye anamsikiliza ni Zuchu. Ulitegemea hichi kitu atakisema kweli ama wewe hii kurudi kwa Aaliyah umeichukulia vipi?
Of course ukimzungumzia Aaliyah ni moja kati ya blessed entertainment industry ambayo of course Tanzania tumebarikiwa nayo, ukianzia kwenye muonekano, anavyozungumza, and of course amewa inspire watu wengi, lakini for my side pia ni one of my best presenter. Yeah, tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali kutoka kwake. Speaking about Zuchu pamoja na Aaliyah, sija surprise that really much kwa sababu tunafahamu combination ambayo walikuwa nayo before. Zuchu pamoja na Aaliyah walikuwa ni mashosti kweli kweli.
Sana.
Tunakumbuka pia one of the interview ambaye Zuchu pia alisha kuzungumza, alisema ilifika stage wakati amesajiliwa pale WCB alikuwa akiishi nyumbani kwa Aaliyah, sijui unanielewa. Yes, walikuwa wanakaa nyumba moja, yeah.
Oh, kumbe.
So hiki kitu mimi kwangu hakijanishangaza, lakini pia all in all pia nishai kumsikiliza Zuchu akimzungumzia Aaliyah, na yeye mwenyewe Zuchu ndo alizungumza kwamba akasema inaweza kama mambo katikati yametokea. Of course mimi sio binadamu na yeye pia sio binadamu, lakini ni moja kati ya mtu ambaye anamshukuru sana na ana mchango mkubwa sana katika maisha yake. So I think it's good, it's a matter of time, huh? Yeah, it's a matter of time. Pengine labda tutegemee tutakuja pengine very soon kuwaona pamoja and something like that. So anaweza akawa wamepeana space, lakini kila mmoja anakubali mwenzake anachokifanya.
Ni kweli zile ambavyo watu wanasema kwamba Diamond alikuwa ndio chanzo cha hao ili kutokuelewana, ni kweli?
Unajua wanasemaje, kukuwa na manunguniko mengi of course, inaelekea kuna kitu katikati, na mimi naweza nikakubali kwa sababu mbea mkubwa kweli hapa Tanzania kutokea pale Wasafi, Juma Lokole pia alishai kulizungumza, sijui unanielewa.
Nyosha tu.
Na ukiangalia yeye ni mwanafamilia kabisa, na moja kati ya kitu ambacho nilishai kukisikia by the way, kitu kilichomfanya Aaliyah aondoke ni kuhusiana na issue za kina Juma Lokole kila siku kumtaja katika vipindi and something like that. Na hizi zile rumors zilim stress off, lakini sidhani kama it's really Zuchu au ni really Diamond, na si zile kelele, alafu ukiangalia ni watu ambao mnafanya kazi in one roof.
Okay. Na vipi kuhusu mimba? Maulizwa hapa, Ludiva amejibu kuonesha kama ni mtu fulani ambaye anamfahamu sana kwamba mimi nafahamu una mtoto, lakini pia Maulizwa amekataa. Kwa wewe ni mwanamke pia unamfahamu mwanamke ambaye ametoka kuzaa. Aaliyah ukimwangalia the way ambavyo anaonekana, look yake, appearance yake, anaonekana mtu ambaye ametoka kuzaa, ama ni kweli hiyo swala kama alivyosema Garabi kwamba hiyo nimekuwa ni miscarriage? Hebu tuambie.
For my side, kwa sababu unajua hiki kitu it's not well confirmed, eh? For my side, kama atakuwa na mtoto by the way, it will be beautiful. Mi nitapenda kwa kweli, kama ni kweli ana mtoto mimi nitapenda, lakini speaking about muonekano wake, of course amebadilika, sijui ni kutokana na break. Unajua wewe unapokuwa uko break na break yake imekuwa ni ya muda mrefu sana, almost like mwaka na nusu sasa, so ni muda mrefu, so inawezekana labda relax sana, hajafanya mazoezi, anakula sana, akanenepa.
Yeah, for sure.
Lakini pia so far ukimwangalia kwenye breast, yes, sehemu za maziwa unaona kidogo zimeongezeka, unene kidogo, yes, so lisemalo lipo na kama halipo basi laja. Kwa kama kuna A na B, basi kama hakuwa mjamzito wala hajazaa, pengine basi sasa hivi ni mjamzito or something like that, au ilikuwepo kweli ikawa ni miscarriage and something like that. Not well confirmed, lakini mwili wake unazungumza.
Zakusha, thank you for your time.
Thank you.
Bana, mimi sio maneno yangu, Zakusha bana amezungumza kwake bana. Nilikuwa namuuliza, of course yeye ni mwanamke. Kwa hiyo vitu kama hivi inawezekana mimi nikawa nazungumza kuna vitu sivioni kwa jicho hilo. Of course amejaribu kuelezea sana vitu vyake hapa.
Kama unakubaliana naye ama ukubaliana naye pia unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment pia. Of course bana, kitu kizuri ni kwamba Aaliyah amerudi akiwa na muonekano mzuri pia, amenenepa kama anavyosema hivyo, Zakusha amezungumza hapa. Hebu na pia na wewe niambie kwenye sehemu ya comment pia una maoni gani kwenye hili hapa, Aaliyah kurejea kwake, kumtaja Zuchu kama mtu ambaye anamsikiliza sana kwa sasa hivi, yale matatizo yake na Diamond kipindi kile alikuwa anahusisha sana na nini, nadhani ni issue za kweli. So tuambie pia. Hii ni Bongo Plus TV, I'm out.